بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa ya risala Usul Sunna لأبي بكر الحميدي رحمه الله تعالى، شرح فضيلة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله الراجحي حفظه الله. Tuendelea na utangulizi mshereheshaji, tulifikia kauli yake qala wannasu arba'u asnaf, na watu wako katika aina nne. Thalathu min almu'minina wa sinfu min alkuffar, aina tatu ni katika waumini na aina moja katika kuffar. Qala sinfu alawwal السابقون المقربون, ni wale ambao katika daraja ya juu kabisa, walio karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hum alladhina wahadu Allah wa akhlasu lahu al-ibada وأدوا الواجبات والفرائض وتركوا المحرمات والكبائر. Na hawa ni wale waliompokesha Allah subhanahu wa ta'ala wakamtakasia Allah ibada, bimaana wakumshirikisha na chochote, wakatekeleza yale waliowajibishiwa na kufaradhishiwa, wakawacha yale walioharamishiwa na madhambi makubwa. Alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal-fawahisha illa al-lamam. Ama saghairu adh-dhunub hakuna anayesalimika, madhambi madogo hakuna anayesalimika. قال وكان عندهم نشاط فزادوا في فعل النوافل والمستحبات، نسأل الله من فضله، وتركوا المكروهات وفضول المباحات. Kisha hao wakawa na nashati zaidi juu ya faradhi, wakawa watekeleza pia nawafil, ibada za sunna zinazopendekezwa, na wakawacha mpaka kile ambacho ni makruh, hakijafikia katika daraja ya haram, wakakiwacha ili kujiepusha na haramu. Kadhalika kile ambacho ni cha mubah lakini ni katika ziada, pia wakajiepusha nacho. Hawa wako katika daraja ya juu kabisa na ni wachache sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Katika hawa waliokuja baadaye ni wachache katika hao walio na daraja hii, na hawa ndio wale ambao wamezungumzwa katika suratul Waqi'a, kundi la kwanza kabisa, wasabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin ala sururin mawduna. Na hao ndio watakaopata wahurun 'ain kaamthali al-lu'lu'il maknun. Sio kila anaingia peponi atapata hurun ain, na hili jambo lajulikana. Wale ambao wako chini ya daraja ya hawa, hawa watawapata wale inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara urban atraban li ashabil yamin. Usione kila atakayeingia peponi atapata hurun ain. Mahari yao ni amal salih, mahari yao yahitaji juhud na ijtihad katika amali. Kwa hawa ndio sinfu al-awwal.
At-tabaqatu al-ulya, walio juu kabisa. As-sinfu athani al-muqtasidun, watu wakati na kati. Wahum ashabu al-yamin alladhina addu al-wajibat wal-fara'id wa taraku al-muharramat wal-kaba'ir. Hawa ndio wanaojulikana kama ashabu al-yamin. Wa ashabu al-yamin ma ashabu al-yamin fi sidrin makhdud wa talhin mandud. Hawa ndio wanaokusudiwa hapa. Na hawa ni wale ambao wametekeleza yale waliowajibishiwa na waliofaradhishiwa, wakawacha yale walioharamishiwa katika madhambi makubwa kayawacha. Wawaqafu inda hadha alhadd, wakasimamia katika mpaka huu. Falam yakun indahum nashatun fi fi'li an-nawafil wal mustahabbat wa tarki al-makruhat wa fudul al-mubahat. Hawa hawakuwa na nashat katika kufanya sunna, mustahabbat na kuacha yale mambo ambayo ni makruh na mubah ambao hawana haja nayo, hawakuacha. Na hii daraja iko chini ya wale wa kwanza. Wahadhani sinfani yadkhulani aljannata min awwali wahla, ingawa haya makundi mawili wataingia peponi mwanzo kabisa, hawana adhabu hao moja kwa moja biidhnillah, kwa fadla min Allah ta'ala wa ihsanan, waingia peponi moja kwa moja. Hivi vikundi viwili, kikundi cha kwanza almuqarrabun na kikundi cha pili almuqtasidun. الصنف الثالث الظالمون لأنفسهم, wale waliojidhulumu nafsi yao. وهم مؤمنون موحدون, ni waumini wana tauhidi. Akhlasu lillahi alibada ولم يكن في عملهم شرك, wamemtakasia Allah ibada na ndani ya amali yao hakuna shirk. Waaddu alwajibat lakin qassaru fi ba'dha, wametekeleza mambo ya wajib lakini kukawa na upungufu katika yale wanayoyafanya katika wajibat. Wataraku almuharramat lakin qad yaf'aluna ba'daha, na wamewacha yale ya haramu lakini kuna mengine wakayafanya. Fahaulai humu adh-dhalimuna lianfusihim wa hum ala khatarin min dukhuli an-nar, sallallahu alayhi wassalam. Hawa ndio waliojidhulumu nafsi zao, na hawa wako katika hatari ya kuingizwa motoni kwa kadri ya madhambi waliyofanya. Ukiangalia mwenyewe waweza kujitathmini uko katika kundi gani, na sina shaka kuwa tuko katika kundi la tatu, adh-dhalimuna li anfusihim. Wengi wetu tumejidhulumu nafsi zetu. Hakuna haja ya mtu kufanya bidii sana kujitoa katika kundi hili, ajisukume katika kundi la ashabu yamin la almuqarrabun kwa kadri ya vile atakavyoweza, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala tawfiqa wassadad, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe yale aliyokosea katika ya wajib aliyofanyia upungufu na ya haramu aliyofanya. Wallahu musta'an. قال وقد يعذب أحدهم في قبره بسبب المعاصي والجرائم التي مات عليها, na huenda mmoja wao akaadhibiwa katika kaburi lake kwa sababu ya madhambi na makosa ambayo amekufia nayo bila ya kutubia, kama fi sahihaini عن ابن عباس رضي الله عنهما قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال، Mtume sallam alipita akaona makaburi mawili akasema innahuma la yu'adhaban. Hii hadithi ukiangalia yatisha sana, yataka tufahamu hao waliozikwa ni Waislamu. Lau kama wangelikuwa ni makafiri, Mtume sallam asingewaombea shafaa kwa kuweka vile vijiti ili ile adhabu wakhafishiwe kiwango kiasi cha vile vijiti kukauka. Na hapa natoa tambii, Kwa sio sunna kuweka vijiti kwenye makaburi eti ataondolewa adhabu. Wewe wajuaje waadhibiwa? Wajua ilmu al-ghaib. Maana kuna siku hizi mtindo waanza. Wajua makhurafi wacha vitu loose. Watu wafanye wanavyotaka kwao. Sasa mimi nimeona katika mazishi mawili matatu na nikauliza mwafanya nini nyinyi? Haiwajua yaondoa nini? Yaondoa adhabu. Wajuaje huyu adhibiwa wewe? Wewe mtume. Mtume sallam peke yake ndiye alikuwa akisikia ile adhabu akiadhibiwa. Wala haikutokea sahaba yoyote baada ya hapo eti ameona makaburi akapanda miti. Chukua kila kaburi panda miti, basi kungekuwa na mwitu pale Bakia. Sijui fiqhi yatokea wapi ya kikhurafi khurafi. Alafu Mtume sallam namna alivyokikata kile kijiti, hakukikata kwa upana, amekata kwa urefu katikati. Lau kama ni kupanda mti kumekusudiwa, mtu atapasua katikati kile kijiti. Simuelewa hivi. Fashaqqa. Shaq ni kwa urefu. Nenda katika Ahkamul Janaiz wa Bid'a wa Sheikh Al-Albani, amezungumza vizuri sana ya hadithi na bid'a ambayo watu waifanya. Mtu anasema lakini Mtume sallam amfanya. Amfanya Mtume sallam, maana yake nini? Ni kuwa amekubaliwa shafaa yake juu yao kwa kiasi cha kukauka tu vile vijiti. Kikimaliza kukauka waadhibiwa tena. Tumekubalia tutawapumzisha. Kiasi cha kijiti kukauka. Shakauka basi. Mtu asije akapanda miti kwenye makaburi, kwenye kaburi dunga dunga vijiti, akazungumza maneno kama haya. Maki wewe utatuambia kuwa wasikia wakiadhibiwa, na umpewa wewe nafasi ya kuombea shafaa, umpewa wewe ili uweke vijiti hapo ndani. Wallahu almusta'an. Lakini hiki wajua hivi vijiti, mmoja ananiambia vijiti vasabih, naambia na mchanga pia wasabih. Wacha vijiti, hata mchanga uliomfunika nao pia wasabih. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Wacha hivyo vijiti, hata huo mchanga mnaomfunikia nao pia wasabih. Hata lile bao mnaomfunikia pale chini, sisi tuamini sabih, kwa ushahidi wa hii aya, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Kwa hutuambiwe kuwa eti vijiti ndio wasabih, la, kila kiumbe cha msabih Allah, pamoja na kuwa wewe hujui. Kwa huenda mtu akaadhibiwa kwa madhambi. Hii hadithi innahuma la yu'adhabani, hao wawili waadhibiwa, wama yu'adhabani fi kabirin, na hawaadhibiwi kwa jambo ambalo ni kubwa mtu hawezi kujiepusha nalo. La, ni jambo ambalo mtu yaweza kujiepusha nalo. Amma ahaduhuma fakana la yastatiru min albaul, kienda kikojoa hazuii ule mkojo kumrudia ukamtia najis katika mwili wake na nguo yake. Kojoa tu jamaa, ukojoa hajali, kiingia chooni hajui akhlaq na adabu alizofundishwa za kwenda chooni, hataki kujua yeye. Adhab kwenye kaburi sababu ya mkojo. Qala wa amma al-akharu, ama huyo mwingine, fakana yamshi bin namima, alikuwa akitembea na umbea baina ya watu. Mbea bwana, chukua huku habari kizipeleka kule, kichukua kule peleka huku, ili watu wafanye nini? Watu watete. Mbea bwana. Na ndio tabia wanao watu wengi, mpaka wanaume leo. Kuna wanaume wazima wa mbea kweli kweli, piga habari huko kupeleka huko. Na siku hizi haina haja ya kutembea. Zamani wapata tabu, siku hizi aweza kuchat tu na mtu papa akasema kitu akapiga picha, sikia huyo asema nini, tumia huyo, kisha yule akijibu, tumia huyu bwana asema hivi kuhusu wewe, ombea. Sasa ikiwa kwa watu wa kawaida mbea adhabu yake ni je, yule anayefanya umbea kwa maulama, hati talib ilm afanye umbea baina wanaovyuoni mpaka wanaovyuoni wakosane, kutokee fitna kubwa baina ahli sunna. Nini sababu? Annamamin, namam achukua habari huko akipeleka huko, chukua huko akipeleka huko, mpaka watu wawili wakosane wazungumzi tena.
Na bado tuwapeleka, umsikia asema hivi na hivi kuhusu wewe, na huyu asema hivi na hivi kuhusu wewe. A'udhu billah, a'udhu billah. Tabia mbovu sana, imesababisha fitna nyingi sana katika mujtama. Umbea imepasua familia ngapi tabia hii. Kesho kuna adhabu. Ashahid ni kuwa hawa wameadhibiwa kwa dhambi ambayo wamekufia nayo. Thumma akhadha jaridatan ratbatan fashaqqaha, mashaq, akaipasua nisfaini. Fagharaza fi kulli qabrin wahida, akazika katika kila kaburi moja. Qalu ya Rasulullah lima fa'alta hadha, kwa nini umefanya hivi? Qala la'allahu yukhaffifu anhuma, sikiza hapa, ma lam yaibasa, huenda wakakhafifishiwa adhabu maadamu havijanyauka na kukauka, lakini vikishakauka kwisha. Bimaana ni kama amepewa nafasi ya kuombea shafaa kwa kiasi hichi. Umpita mahali unamwona mtu yachapwa, bwana naomba msameheni. Sisi tutamsamehe kiasi cha wewe kupita tu. Ukishapita hapa sisi tuendelee. Mfano hivyo ili uelewe. Shakauka, adhabu yaendelea. Sallallahu alaihi wasallam. Na'udhu billahi min adhab al-qabr. Qala wa qad yusibu ahadahum ahwalun wa shada'id fi mawqif al-qiyama, na huenda mmoja wao akapatwa na majanga na shida katika mawqif ya kiyama, katika hali ya kufutiwa nini? Kufutiwa madhambi. Waqad yu'adhabu bin-nar, na'udhu billahi minan nar, na huenda akaadhibiwa na moto. Waqad yu'fa anhu, na huenda Allah akamsamehe kamwe. Fahuwa tahta mashi'ati Allah ta'ala, yuko katika mashi'ati Allah, anavyotaka Allah ndio atakavyomfanya. Qala ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Na ahlul bid'ah hili walipinga. Ahlul bid'ah min al-khawarij, na waingia pia al-ibadhiyya ambao ni khawarij pia, wapinga kuwa ashabul kabair watasamehewa, wasema lazima ataingia motoni tena khalidan mukhalladan fiha, ile ile i'tiqadi ya khawarij. Wala najua nikitaja al-ibadhiyya kuna watu wapiga kelele wasema watu singizia. Nimeandaa halakati inshallah tutakuja kuzifanya za kuzungumzia itikadi ya maibadhi kwa vitabu vyao wenyewe wanavyozungumza, lakini kila nikiandika naona ile maudhui yazidi kupanuka, maanake wana balaa nyingi kumbe kwenye vitabu vyao. Itikadi kusema kuwa wao ni khawarij, sisi tutasema wao wenyewe kwenye vitabu vyao. Nitawaonyesha na nitawasomea maneno yao, wasema hivi, maimamu wao wasema hivi, angalieni hapa wasema hivi. Sasa wansingizio ama ndo sasa kitu kizuri ni kuwa kama wewe ni muibadhi, wachana na madhehebu, wachana na sababu wengi maskini hawajui itikadi yao nini. Lakini inshallah tutaeleza kwa vitabu vyao. Alafu muulize, je, hiki kitabu ndio kilivyosema ama kikusema kilisema? Sasa wakataa nini? Na nyinyi mwasema wenyewe hivi. Kama mashia eti aje mshia hapa kwambie mimi simkufurisha Abubakar na Umar, lakini vitabu vyenu vazungumza hivyo. Usawa nilikuwa mseme basi hivi vitabu tumevikana, si vyetu hivi. Al-Kafi lilkulaini hatuitaki sisi, kwisha. Mfano wake ni kama Ahlus Sunna kusema hatuitaki Bukhari, sifahamu watakubali. Lakini shida au tofauti ni kuwa Bukhari ni kitabu huda na Al-Kafi ni kitabu dhalala. Hiyo ndio tofauti. Lakini kwa wao ile heshima kama vile wanavyoheshimu Ahlus Sunna Sahih al-Bukhari. Almuhim, qala وقد تواترت الأخبار عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه يدخل النار جملة من أهل الكبائر، أنه يدخل النار جملة من أهل الكبائر وهم مؤمنون مصدقون موحدون. Zimekuja ahadith kwa njia ya tawatur kuwa wataingia motoni Kikundi katika watu wa madhambi makubwa na ni waumini waliosadikisha mitume na kumpwekesha Allah, dakhaluha bikabairihim wamatu ala ghairi taubatin minha, wameingia motoni kwa sababu ya madhambi yao makubwa ambao walikufia bila ya kutubia. Ka an yakuna ahaduhum muwahhidan wa asarra ala zina, kama awe mmoja wao ni mtu wa tauhid lakini mzinifu, endelea kuzini tu. Au taamul birriba, au aamiliana muamala wa riba, au akli rishwa, kula mulungula. Hii rishwa ina majina mengi kweli kweli, wengine waita chai, wengine waita soda, wengine waita mulungula, wengine waita nini, ha, vile unavyoita kule Yemen inaitwa hagilgat, ite sababu penda kula marungi wale watu wa Shamali kule, kwambia hagilgat ya gati hiyo, yani majina balaa balaa. Wengine waita sijui nini, wengine kila mmoja na majina yake. Au alghiba, kusengenya, au namima, umbea, au uquqi alwalidaini, akakakamia katika dhambi ya kuwafanya kuasi wazazi wawili, au qat'i silati rahim, au kakata kizazi, walam yatub minhu, na asitubie. Kuna wengine waona sifa, sizungumzi naye kufa kuzikana, ona sifa, wewe mal'un. Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah. Wengi kwenye laana wal iyadhu billah, wakata kizazi. Ukiangalia sababu ni mambo ya uchafu wa dunia. Watu wangapi leo hawazungumzi kwa sababu ya uchafu wa dunia, wamekatana. Ndugu hazungumzi na mwenzake. Ukiangalia ni mambo, na wallahi si ati hayatatuliki, yaweza kutatulika, na pengine yule anayejifanya mkali yeye ndio mkosefu, kisha hakuna mkali kama yeye, mimi, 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 kumbe yeye ndio amekosea wenzake. Na pengine ukampata mtu ndugu yake yuko tayari kutanazal kwa kila kitu kwa ajili ya ndugu yake, yuko radhi, hili sawa, hili sawa, bora tu ule undugu urudi. Tena hatosheki yeye na wanangu, si radhi mimi nyinyi kumtembelea yule ndugu yangu na watoto wake, yani ile laana iendelee ile. Mbona watu waovu hivyo watu wengine? Subhanallah, ايش hadha? Sababu nini? Sababu urathi. Ilikuwa mimi nataka nyumba ile akaichukua yeye, mimi nanipa hii, mimi sitaki, nachukua leo. Ha, basi njoo ichukue, ungekubali siku zile, si leo. Sasa wewe wataka nini wewe? Wewe wataka balaa tu, wewe wataka moto tu wa jahannam bure. Na kuna wengine wewe wafanyia kheri, wafanyia kheri, wao ndio wakukata. Kila ukiunganisha wazidi kukukata. Sasa mtu usema mfanyaje, tafanyaje sasa? Ni jamaa yako. Fakaannama tasifuhu in kunta kama qulta fakaannama tasifuhum almalla, ni kama wawalisha majivu ya moto. Endelee hivyo hivyo, Allah atakunusuru. Lakini ili jambo leo limezidi sana sana sana, kitu kidogo tu. Wengine wakatana kwa watoto wao tu, wamekosana watoto wao, basi na mimi babake sizungumze na mimi usizungumze naye, basi kwisha. Muona kitu kidogo jamani. Fayu'adhabu ma shaa Allah, ataadhibiwa kwa kadri atakavyotaka Allah. Niwaambia katika darasa ya dhuhuri, tuseme kwa mfano uhukumiwe wewe utakuwa motoni siku moja, siku moja kule miaka 1000. Kwa ukihukumiwa kwa mfano wewe utaketi mwaka, ujue huo mwaka huo kila siku moja katika ule mwaka ni 1000. Piga hesabu zako, utakwenda kupanga huko mbele, saulike motoni, waliyadhu billah. Thumma yukhraju minha bishafa'ati ash-shafi'in au birahmati arhamir rahimin, kisha atolewe motoni kwa shafaa ya wenye kumuombea shafaa au kwa rehma za yule mwingi wa rehma. Wa minhum man yushfa'u lahu fala yu'adhab, kuna wale watakaoombewa shafaa tayari wende motoni, Allah akubali ile shafaa, asiwatie motoni, awasamehe. وقد ثبتت الأخبار أن النبي صلى الله عليه وسلم يشفع 4 مرات. Zimethubutu akhbar kuwa Mtume sallam ataomba shafaa mara 4. Fi kulli marratin, katika kila mara, subhanahu wa ta'ala yahuddu Allahu lahu haddan liyukhrijahum minan nar. Allah amwekea kiwango hiki kiwango, aya watoe motoni hawa, aya watoe motoni, ikraman linabihi sallallahu alayhi wasallam. Fi sahihain an Ma'bad ibn Hilal al-Anazi, ni hadithi insha Allah tuyochenta kuja kuisoma katika kikao kitakachokuja mpaka mwisho wa muqaddima insha Allah taala. Nia yangu ilikuwa ni kumaliza muqaddima, lakini naona hadithi ni ndefu sana, tuwezi kuimaliza na tayari imepita dakika 25. Kwa hivyo hii hadithi tutakuja kuisoma kesho insha Allah taala idha ahyana Allah. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى نسأل الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.